Ilikuwa ni tarehe 2 Oktoba, siku ambayo amezaliwa kiongozi mkubwa sana wa taifa la India, Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India ambaye ana taswira kubwa.
Tarehe 2. Yes. Kabisa.
Na hapo hapo jana pia kulikuwa kuna michezo ilichezwa, na michezo ambayo ilianza kuchezwa tutaanzia hapa nyumbani Tanzania. JKT Queens chini ya mwalimu wao Esther Chaburuma waliingia uwanjani, walikuwa wanacheza na Ceasiaa Queens na waliibuka na ushindi wa goli 7-0, yani wanaitwa wiki. Watu walipigwa wiki kabisa. Hawana huruma.
Ndio.
Na uzuri wa JKT Queens wameanzia pale walipoishia msimu uliopita. Hata msimu uliopita katika michuano hii ya Ngao ya Jamii waliweza kushinda magoli mengi sana kwa timu waliokutana nayo.
Ndio.
Kwa bahati mbaya wakaenda kupoteza fainali mbele ya Simba kwa mikwaju ya penalty. Kwa bahati mbaya jana hao Simba ambao ni mabingwa watetezi wa Ngao ya Jamii pamoja na ligi waliweza kwenda kupoteza mbele ya Yanga Princess. Tuanzie kwenye mchezo wa JKT. JKT mbele ya Ceasiaa Queens. JKT ni timu bora ambayo inafundishwa na kocha wa kike. Na timu hii inaanzia ubora wake kuanzia kwenye eneo la goalkeeping akiwepo Najiat Abbas. Inakuja eneo la katikati yupo Donisia Minja ambaye hata kwenye timu yetu ya taifa yupo. Kule mbele kuna mabinti wawili, mmoja yupo chini ya under 18, inamaanisha chini ya miaka 18. Huyu ni Winifrida Gerard anaungana na mwenzie Stumai Abdalla. Ni miongoni mwa watu ambao wanaunda partnership nzuri sana. Tunakuja kwenye mchezo wa pili ambao Yanga walicheza. Tunataka kuonyesha watu kwa nini nimeanza na michezo hii ya wanawake. Ni kwamba soka letu la wanawake limekuwa sana kuliko vile watu ambavyo wanafikiria. Mchezo wa JKT ulijaza, mashabiki walikuwepo, na mchezo wa Yanga na Simba hiyo dabi pia mchezo ulijaza. Mchezo ule ulimalizika kwa Yanga kwenda kumtoa Simba kwenye mikwaju ya penalty. Yanga huenda amewasurprise watu, sio yule wa siku zote ambaye anafungwa na Simba. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuanzia kwenye benchi la ufundi msimu huu amekuja tofauti. Na aliyeenda fainali tena ni kocha mwanamke ambaye ni Edna Lema. Huyu anajiita yeye Mourinho, KA Mourinho, ambaye kwenye msimu uliopita alikuwa na kikosi cha Biashara United ya Mara, na ile ni timu ya wanaume, lakini yeye alikuwa anafundisha kule kwenye timu ya wanaume. Na cha kufurahisha zaidi, fainali inaenda kuchezwa na makocha wote wanawake. Esther Chaburuma kwa upande wa JKT Tanzania, lakini inamkutanisha Edna Lema kwa upande wa Yanga Princess.
Yes.
Itakuwa ni fainali bora sana, fainali ambayo haitakuwa na huruma. Haitokuwa na michambo tu kama taarabu, ile itakuwa ni fainali ambayo inapiganwa uwanjani. Sasa cha kufurahisha kwenye mchezo wa jana ambacho nilikuwa kuna watu nawaambia ni kwamba Yanga hii ni tofauti, Yanga Princess hii ni tofauti na Yanga Princess ambazo zimepita kwa sababu kubwa moja. Yanga hii imewekeza katika wachezaji ambao wana mafanikio huko walikotoka. Sio kwamba imechukua wachezaji wa kawaida.
Yeah.
Kuanzia eneo la goalkeeping tulimuona mwanadada mmoja anaitwa Rita, amecheza sana soka la kimataifa, ni Mnigeria. Amecheza kwenye vilabu vya Uarabuni. Lakini pia kwenye eneo la katikati kuna mdada pale alikuwa anaitwa Aze, na yeye pia ametoka kwenye klabu moja ya Morocco pale na ana medali ya shaba shingoni mwake katika michuano ya CAF ya msimu uliopita ambapo JKT alitolewa kwenye hatua ya makundi na timu moja ya Morocco ikaondoka. Sasa yule mchezaji alikutana na JKT kwenye hatua ya makundi na wao wakashinda ule mchezo. Kwa hiyo kwa ufupi, Yanga ina wachezaji ambao ni very quality. Kuna mchezaji mmoja jezi nambari 18 alikuwa anacheza kule mbele. Huyu bwana akachezea mpaka ligi ya Israel, soka la wanawake. Na ukiachana na hapo kuna wachezaji wengine pia takribani watatu wametoka klabu ya Simba, ikiwemo captain jana Bobo Danai, naye pia ametokea klabu ya Simba na walienda kuleta impact kubwa sana kwa Yanga Princess kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ligi ya wanawake kwa msimu huu, kama watu walikuwa wanadhania itakuwa ni kama misimu ambayo imepita, basi wajue kwamba itakuwa ni ya msimu tofauti, sio Simba na JKT tena, ila anaenda kuongezeka na Yanga Princess ataenda kuleta chachu kubwa sana katika ligi ya wanawake. Na ukitaka kujua kwamba ligi ya wanawake, mimi kwa upande wangu nasema imekuwa kuliko hata soka la wanaume, ni idadi ya wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi.
Okay.
Sisi wapo wengi sana. Tulikuwa tunashuhudia tulikuwa tunamsema captain wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye kwa sasa anacheza pale kwenye klabu ya China, alikuwa anacheza Besiktas ya Uturuki. Ukiachana na huyo, kuna mchezaji mwingine anaitwa Diana Msewa, yuko pale ligi ya Uturuki kwenye klabu moja inaitwa Trabzonspor. Sasa kwa wanaume ni wachezaji wangapi wanacheza ligi ya Uturuki? Kwa wanaume yuko mmoja tu, Novatus Dismas. Kuna mchezaji mmoja wa kike pia anacheza ligi ya Ugiriki. Kwa wanaume yuko mmoja. Kwa wanawake kuna wachezaji watatu wanacheza ligi ya Misri ya wanawake. Kwa mwanaume yupo mmoja, Himid Mao Mkami. Kwa wanawake Ukimtoa Singano anacheza ligi ya Mexico, yupo na mwenzie tena anacheza ligi ya Mexico. Kwa wanaume hakuna mwanaume hata mmoja anacheza ligi ya Mexico. Kwa wanawake yupo Aisha Masaka anacheza ligi klabu ligi ya Uingereza Brighton, Aisha Masaka. Kwa wanaume hakuna hata mmoja anayecheza ligi ya Uingereza. China huko hakuna mwanaume ambaye anacheza ligi ya China. Pale Uturuki kuna pale nani Saudi Arabia, ligi ambayo saizi inaongoza kwa kuangalia na kutazamwa, ligi yenye pesa nyingi, yupo Clara Luvanga anacheza Al Nassr, ndio top scorer wao. Kwa wanaume hakuna hata mmoja. Simon Msuva aliondoka pale na alikuwa anacheza ligi ya daraja chini la daraja la kwanza. Kwa hiyo ninachokimaanisha ni kwamba hata wanawake pia kumbe Zeya Super wanaweza, wana mafanikio sana kwenye soka lao la wanawake, na kama tukiwa push, tukiwa support, tukitazama mpira wao utafika mbali.